Mtazamaji wa Vimba Media, niko maeneo ya Mburahati na kama unavyojua ligi kuu imerejea mara baada ya jana Ruvu Shooting kuweza kuwapapasa Coastal Union kwa mabao 2-1 na kuweza kujikusanyia alama tatu muhimu na kuweza kuwa na alama 9 kwenye top 4 ile sasa hivi wapo pale. Leo nimekuja huku kuweza kumtafuta ofisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire, na muda mwingi sana tujazungumza naye na nimemtafuta hapa ili kuzungumzia mchezo wa jana, lakini mbele yake siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 10 mchezo kati ya Ruvu Shooting ambao tutakuwa wenyeji na Young Africans. Mimi jina langu naitwa Amani Ndimbo, niko hapa kuzungumza na Masau. Masau, kwanza pole na majukumu.
Nashukuru, asante sana, karibuni sana.
Nimefurahi sana kufika hapa na nimeona mazingira mazuri, upepo mzuri. Hakika Ruvu Shooting mambo mazuri.
Ya hapa sasa ukiangalia tuko katika mazingira ya kanisa. Kumbuka mimi ni miongoni mwa wazee wa kanisa hili. Kwa hiyo wakati fulani nalazimika kuwepo hapa kwa masuala ya kiroho zaidi. Na tukio kubwa kesho, niko na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Anakuja hapa kwa ajili ya kuhamasisha masuala ya Mungu. Kwa hiyo ndo sababu unaona nimejikita sana katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Mburahati.
Hongera sana, nikushukuru kwa sababu Mungu ni muhimu sana
Ya Mungu ndo kila kitu. Bila yeye huwezi ukafanikiwa. Bila yeye afya inaweza ikawa mgogoro, ukashindwa hata kunyanyuka. Kwa hiyo ukashindwa kufanya shughuli yoyote. Lakini ili ufanikiwe pia lazima Mungu awe mstari wa mbele, Mungu kwanza kwa kila jambo ili uweze kulifanya kwa ufanisi. Hata tunapokuwa kwenye masuala ya mpira lazima tumtangulize yeye, na yeye akitia ukubali, nina hakika kwamba mafanikio yanakuwepo.
kabisa.
Kwa hiyo ukiwa na imani kwamba kwa uweza wa Mungu hili jambo litafanikiwa, utafanikiwa. Mimi nina ushuhuda katika hilo. Ipo siku tutakaa vizuri, ni kuoneshe namna ambavyo kwa kumtegemea Mungu nimeweza kufanikisha mambo yaliyo makubwa na mengi.
Okay, jana Ruvu waliweza kushuka dimbani, mchezo ambao ulichezwa saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa Uhuru, walicheza na Coastal Union. Tuliona mpapaso uliweza kuendelea na kuweza kujikusanyia alama zenu 3 na kuweza kwenda pale kwenye top 4. Ruvu inaweza ikaendelea na mpapaso huu kwenye mechi ambazo zinazokuja na kukumbuka ile kauli ya admin ambaye alisema kwa msimu huu kama kikombe hakita kwenda Mlandizi basi kijipeleke chenyewe kutokana na mazingira ambayo umeandaa.
Sisi dhamira yetu ni kufanya vyema. Na kufanya vyema maana yake ni kwamba mosi, kuchukua kikombe cha ubingwa, na hili tunalizungumza tukiwa na malengo hayo. Lakini kama itashindikana hatua hiyo, basi tuwe miongoni mwa zile timu zenye uwakilishi wa mashindano ya CAF. Kwa hiyo jana tuliingia uwanjani tukiwa na pointi 6 kabla ya mchezo, tukiwa tumecheza mechi 4, tumeshinda 2, tumefungwa 2, na jana ulikuwa ni mchezo wa 5, ambapo katika hiyo michezo mitano sasa tumeshinda michezo mitatu, ambapo tulishinda mchezo wa awali dhidi ya EF kule Mbeya Mbarali katika uwanja wao ule, lakini pia tukashinda dhidi ya Polisi Tanzania katika uwanja wetu wa nyumbani, na baadaye tukaja tukashinda hiyo jana dhidi ya Coastal Union. Lakini tumepoteza dhidi ya Mtibwa Sugar kule Manungu, na tukapoteza pia dhidi ya Namungo kule Kassim Majaliwa. Na mwendelezo huu nadhani si mbaya. Tuna imani, tuna hakika kwamba maandalizi tunayoyafanya, marekebisho tunayoyafanya, kikosi tulichokiunda na kukitengeneza Chini ya mwalimu kocha wetu mkuu Charles Boniface Mkwasa Master, ambaye ni mahiri sana katika kuifanya kazi yake, kitatufikisha katika malengo ambayo tunayahitaji. Huwa ni vigumu sana kwa Watanzania walio wengi, ukiwaambia habari ya timu nyingine kuchukua ubingwa, huwa wanaona kama unajaribu kufanya swala la uhaini mchana kweupe mbele ya umati wa watu wa usalama wanaolinda ngome ile. Huwa wanaona ni kitu ambacho kabisa kabisa hakiwezekani, na wao wakiamini kwamba ubingwa wa soka la Tanzania ni wa Simba Yanga, Yanga Simba. Sasa sisi tunalenga kuondoa dhana hiyo, naita ni dhana potofu. Ubingwa wa soka utokane na namna ulivyojiandaa, utokane na uwezo ulionao, usitokane na majina ya klabu zilizopo, aidha kwa ukongwe wao au kwa namna nyingine yoyote ile. Lakini tunapoingia katika ushindani, yule ambaye amejiandaa, yule ambaye yuko vizuri, ambaye kikosi chake ni imara na kinao uwezo, basi aweze kupata fursa hiyo ya kuwa bingwa. Sasa sisi Ruvu Shooting tunahitaji tuwe wa kwanza kuondoa, kufuta fikra potofu katika akili, katika bongo za Watanzania walio wengi.
Mnaenda kuingia kwenye mchezo wa Jumatatu. Kama mtapata nafasi ya kuchota alama tatu, mtakuwa mmekaa pale kwenye msimamo juu kabisa pale. Nikirudi nyuma, msimu uliopita kwenye mchezo wa kwanza, nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza kugusa lango la Yanga. Yanga walikuwa wana michezo takriban minne, walikuwa hawajaruhusu goli hata moja, lakini Shabani Msala aliweza kumtungua Djigui Diarra ambaye inasemekana ni mdaka mishale. Lakini mchezo wa pili ulichezwa kule Kigoma ambapo mlitoa sare ya bila kufungana. Jana tulifanya mahojiano na mwalimu Charles Boniface Mkwasa, alisema kwamba ile ilikuwa ni sare, lakini kwenu ilikuwa kama matokeo mmeyapata kushinda mchezo ule, kwa sababu mwamuzi alikataa goli lenu la wazi kabisa ambalo lilikuwa imepigwa kwa upande wa kona, mtu akafunga, lakini ikaonekana kwamba mpira ule mchezaji wenu amezidi.
Tuna mambo mawili katika mchezo wa Jumatatu tarehe 3 ya mwezi wa 10 ambayo tunalenga yatupe heshima katika soka la Tanzania. Jambo la kwanza, kama ulivyosema, tuwe wa kwanza kuifunga Yanga kwa maana ya kuipoka pointi zote tatu, sio tu kuanza kufunga, yani kuchukua pointi tatu kutoka kwa Yanga ambazo hajazipoteza kwa michezo hiyo ulioitamka 47 au vinginevyo. Ni muda mrefu, msimu uliopita wote umemalizika, hajapoteza hata mmoja, na mpaka sasa bado hajafungwa na timu yoyote. Sasa sisi tunataka tuwe wa kwanza kufanya hivyo, na tunapofanya hivyo idhihirishe kwamba kile tulichokifanya kule Kigoma tulikuwa tunastahili, kwa sababu tu ya sababu hizo zilizojitokeza ikawa hivyo ilivyokuwa. Lakini kwa hakika tunataka kupitia mchezo wa Jumatatu Watanzania waamini kwamba sisi tunao uwezo kuliko wanavyofikiria, na kwamba Yanga ni moja ya klabu za kawaida kwa Ruvu Shooting, wanapokutana wanao uwezo wa kushinda na hakuna kikwazo chochote ambacho kinaweza kikatokea. Ni siku ambayo badala ya kutetema Mayele atetemeke tena kwa hofu pengine na mashaka mengi. Lakini jambo la pili ambalo tunataka tulithibitishe kupitia huo mchezo wa Jumatatu ni ile dhamira yetu tuliyo nayo, dhamira ya kuhakikisha kwamba tunaelekea kwenye ubingwa. Unapopata matokeo chanya kwa klabu kama hizi ambazo Watanzania wanazipigia upatu mkubwa, kwamba zenyewe zikikutana na timu yoyote basi timu hizo ni kufungwa tu, basi tuweze Kuweka msimamo huo kwamba sisi tunao uwezo wa kushinda yeyote, na kwa msimu huu tumejipanga, tumejiandaa, tuko vizuri na tunaelekea huko ambako tunataka tufike. Kwa maana kwamba kupitia mchezo wa kesho wa Jumatatu tunahitaji tuongoze ligi, tukae juu, tumfunge Yanga, tumwache na pointi zake 10, sisi tupande juu tukiwa na pointi zetu 12.
Mkae juu pale.
Na hili linawezekana, tumelidhamilia na litakwenda kutokea, labda tu yatokee mengine ya kutokea. Lakini kwa hakika tunacho kikosi imara chenye uwezo, kikosi ambacho huwa hakikati tamaa, kikosi kinachoshambulia, kikosi kinachozuia kuhakikisha kwamba lango letu halisumbuliwi sumbuliwi, lakini kule lango la mpinzani linapata shida kila wakati, na hatimaye dakika 90 zikikamilika tuweze kuibuka na ushindi.
Wakati msimu uliopita mlikuwa na Makaka alifanya vizuri sana kwenye eneo la kwa upande wa goalkeeper, lakini sasa hivi tumeona amemsajili golikipa mzuri ambaye ana kipaji kikubwa sana, na huyu msimu uliopita alikuwa yuko Dodoma, Masalanga, ambaye amefanya vizuri, na jana tulifanya naye interview akasema kwamba Ruvu amejipanga kufanya vizuri, lakini Mayele hawezi kutetema.
Masalani.
Lakini Mayele akikutana na timu nyingi huwa anaziadhibu sana. Kwenye mchezo wa Jumatatu, kipi hasa ambacho Ruvu Shooting mnaweza kuwaaminisha mashabiki kwamba Mayele hawezi kutetema? Kati Mayele mechi nyingi ametetema, na mechi ya kama kimataifa Zalan ameweza kufunga hat-trick mbili mpaka mashabiki wakasema CAF waandae pick up ya mipira ili waje nayo kwa sababu mipira imeisha.
Sisi tuko vizuri, na siku zote unapokuwa na benchi la ufundi lenye wataalamu ambao hawabahatishi, wanaojua kufundisha soka, huwa wanakwenda na aina ya timu ilivyo. Kwa hiyo inaandaliwa dozi kutokana na timu ilivyo. Kwa hiyo Yanga, Mwalimu Charles Boniface Mkwasa anaijua, wachezaji wake anawajua, nani ana madhara, anafanya nini anajua. Kwa hiyo ataweka kikosi kila mmoja kwa namna atakavyopambana na mwenzie. Kwa hiyo nikuhakikishie, na si mara ya kwanza, yeye Mayele anajua. Hata tulipokutana kule Kigoma hakuweza kufurukuta kwa vijana hawa wa Ruvu Shooting Barcelona ya Bongo. Kwa maandalizi tuliyoyafanya, mkakati tulionao wa kiuwezo, nina hakika na ninaamini Mayele pengine dakika 90 hazitaisha akaomba kama sikutolewa na kocha kwa kuonesha kiwango kibovu kabisa katika mchezo huo. Ataonesha kiwango kibovu kwa sababu hatapata nafasi ya kucheza, hatapata nafasi ya makeke makeke yake yale ambayo huwa anayafanya kwingineko huko, hataweza kupenya popote kuelekea lango la Ruvu Shooting, na kwa hali hiyo ataonekana kama ni mchezaji ambaye pengine ametokea kule Mkulima kule kwetu tuna timu moja inaitwa Mkulima kule kijijini, kwamba ni mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka katika klabu ile, hana sifa ya aina yoyote ya hatari langoni mwa mpinzani. Kwa hiyo huyo ndiyo Mayele ataonekana katika mtazamo huo. Na sisi siku zote tumekuwa tukisema haya maneno, na pengine watu wengine wanayachukulia kwa mzaha kwamba ni maongezi tu, watu wanaongea tu hivyo, lakini kwa hakika PTK ya msimu huu plus Fukunyua tunasema ina makali 4, sio kuwili, kunne.
Kitu
Hata ukipigwa kwa ubapa lazima utasikia makali hayo, lazima utajeruhika. Hata ukipigwa kwa ubapa wa panga hivi, PTK yani ina makali kunne, sio kuwili. Sio unasema upanga makali kuwili, yani huku na huku, lakini sasa unakuwa na huku ubavuni na ubavu wa huku. Yani ukipigwa kwa ubavu majeraha yake yatakuwa ni makubwa sana. Ukipigwa hivi Majeraha yake ni makubwa. Hiyo ndio Barcelona ya Bongo ambayo tunaijenga kwa sasa. Sasa kama makali yake yako katika hali hiyo, kuna wakusalimika kweli?
Kwa Yanga wachague sehemu gani ya kukatwa na wopanga.
Yaani makali nne, ukitandikwa kwa ubapa bado utajeruhika tena vibaya mno.
Ukienda huku
Sasa ukipigwa kwenye makali yenyewe yaliyozoeleka ndo basi hata sijui mchechemeo wake utakuwa wa aina gani. Kwa hiyo Jumatatu ni siku ambayo tuna imani tunakwenda kuandika historia mpya katika soka la Tanzania. Tunakwenda kuitangaza upya PTK plus fukunyua, papasa, tingisha,
papasa, tingisha, namalizia P pasa,
PTK, P papasa, T tingisha, K kung'uta, alafu unafukunyua, plus fukunyua, ndo halisi yake hiyo.
tingisha, kung'uta.
Kwa hiyo haya yote siku hiyo yanakwenda kutangazika kwa ubora sana, ili Watanzania ambao pengine wamekuwa na mashaka haitamki tamkwi katika makano yao, basi waanze kuiimba sasa PTK plus fukunyua, PTK plus fukunyua. Imefanya mambo, imeleta majanga, imeleta tofauti na mitazamo ya walio wengi. Kwa hiyo ni siku ambayo ninawaomba Watanzania, wadau, wapenzi na mashabiki wa soka walioko hapa Dar es Salaam waje waangalie soka kutoka kwa vijana hawa. Kiingilio chetu ni rafiki kabisa. Tutakuwa na kiingilio cha 15,000 VIP A, shilingi 10,000 VIP B na shilingi 5,000 mzunguko. Kwa hiyo ni viingilio rafiki ambavyo kila mmoja anaweza akamudu kuja kuangalia Barcelona ya Bongo ikiwachezesha sijui niite
Wananchi wanajiita.
ikiwachezesha wananchi aina tofauti na walioizoea, na pengine ikiwapa funzo kwamba jamani, mpira unachezwa hivi, mpira wa akili huko huku. Ndio sababu tukaitwa Barcelona ya Bongo. Mnaenda kushiriki mashindano ya kafu, hebu sasa jifunzeni namna ya kwenda kucheza huko kutoka kwa klabu hii ambayo imekuwa bora sana Tanzania, na pengine ni fursa tu haijapatikana kwa changamoto zilizopo, lakini inao uwezo mkubwa wa kushiriki mashindano ya kafu na ikashiriki kwa mafanikio makubwa tofauti na mnavyofikiria.
Na Masau, umezungumzia viingilio hapo sawa. Watu wanataka kufahamu mchezo huu unachezwa katika uwanja gani? Uhuru au kwa Mkapa?
Ya sisi tuko nyumbani na uwanja wetu wa nyumbani ni Uhuru. Kwa hiyo mchezo huu utachezwa uwanja wa Uhuru na si kwa Mkapa.
Labda kuwe kuna mabadiliko au ndio official imepita hiyo?
Mabadiliko mpaka sisi tuwe tumeyaomba, na mabadiliko ya uwanja yanaombwa siku 21 kabla ya mchezo kuchezwa.
Imependekeza.
Sasa ukipiga mahesabu hayo kikanuni, sidhani kama zipo siku 21 kabla ya siku ya Jumatatu mchezo utakapochezwa. Kwa hiyo tuna imani, tuna hakika kwamba mchezo wetu unakwenda kuchezwa uwanja wa Uhuru siku hiyo ya tarehe 3 ya mwezi Oktoba.
Tatu ambayo Yanga ndo ataenda kupapaswa.
Tena kwa hali ya juu sana, na wataanza kuimba nyimbo tofauti tofauti na pengine kuota ndoto ambazo hawakuzitarajia katika maisha yao kuziota, kutokana na kile ambacho kitawatokea siku hiyo ya Jumatatu pale Uhuru.
Nafikiri Masau umenipa vitu vingi sana na watu ambao wanatazama sasa hivi watafahamu Ruvu Shooting kwa jinsi ilivyojiandaa. Tumalize na hili ambalo la Yanga wakitoka kucheza na Barcelona ya Bongo wanaenda kucheza na Al Hilal. Unavyoitazama Yanga ambayo inaenda kukutana na timu yako Barcelona ya Bongo, mpaka sasa hivi ina alama 9 na kama itafanikiwa kushinda basi itakaa juu pale kwa mara ya kwanza kwenye msimu huu hapa. Yanga wanaweza kutoboa kwenye michuano ya kimataifa?
Wanao uwezo, ni wachezaji tu kwanza kujitambua kwamba ni kitu gani kinahitajika na tufanye nini ili tuweze kukifikia, lakini pia kujituma na kucheza kwa ushirikiano na mshikamano, kufuata yale ambayo walimu wanawaelekeza, lakini pia uwezo binafsi uonekane ndani ya uwanja.
Nina imani kwamba wanao uwezo mkubwa wa kupata matokeo chanya katika mchezo huo utakaochezwa hapa, lakini baadaye mchezo wa marudiano utakaochezwa kule Sudani. Na niombe tu Watanzania kwamba klabu zetu hizi ambazo kwa sasa zinashiriki mashindano ya Kafu tuziombee ziweze kufanya vizuri, tuzipe ushirikiano, tuzipe sapoti, kwa sababu zinapofanya vizuri ni Watanzania tunazungumzwa vizuri kwamba tuko vizuri kisoka. Lakini tukianza kusigana, tukianza kuwapa wapinzani wageni mbinu za kuwashinda ndugu zetu, jamaa zetu tunaoishi nao hapa nchini, Watanzania wenzetu, basi tunakuwa tunapotezana. Lakini ikitokea tukawa wamoja, tukaungana kwa pamoja, Yanga anapocheza kimataifa tukamsapoti akafanya vizuri, Simba anapocheza kimataifa tukamsapoti akafanya vizuri, tutafika mbali sana. Mimi nina hakika kwamba moja ya mambo ambayo yanatukwamisha ni sisi wenyewe kuhujumiana. Tunawapokea wageni, tunawaelekeza mpinzani wako anafanya hivi na hivi. Simba akicheza Yanga wanapokea wageni, wanawapa mbinu za kumfunga Yanga. Yanga akicheza Simba hivyo hivyo, usifikiria wafanyi hivyo hivyo, na wao wanawapa mbinu za mgeni amfunge Yanga. Sasa kwa mfumo huu hatuwezi kufika mbali. Niwaombe wafanye vyema, wa maintain zile klabu nne kushiriki katika mashindano ya Kafu, ili sisi ambao tumedhamiria kuwa katika miongoni mwa timu shiriki katika mashindano hayo, basi tuzipate kwa urahisi. Lakini tukipoteza tukarudi kwenye ushiriki wa timu mbili, ugumu wake unaanza kuonekana. Wafanye vizuri, wapate alama za kutosha, alama hizo zisifikiwe na timu katika mataifa mengine. Tuendelee kuwa na ushiriki wa timu nne katika mashindano ya Kafu.
Mimi nikushukuru sana Masau, na umenipa vitu vingi sana kuhusiana na swala la Ruvu Shooting msimu kujiandaa, lakini pia kuwatakia kila la heri Young Africans katika michuano ya kimataifa. Nikushukuru sana.
Asante sana, nami niwatakie kazi njema.
Asante sana. Naam, hiyo iko ni exclusive interview nimefanya na msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire. Ameongea vitu vingi sana, amewatakia kila la heri Young Africans, lakini pia amewaonya wanaenda kukutana na Barcelona ya Bongo. Ameniambia kutakuwa kuna PTK, yani papasa tingisha ndani yake humo humo mwenyewe kuna msemo wake ambao akiutaja mwenyewe anauchambua vizuri, lakini amesema kutakuwa kuna ubao kwamba utapigwa na huku na utapigwa na huku, kwa hiyo unachagua yani ukipigwa na huku utauma tu, lakini ule upanga una njia nne pia. Kuna huku kwenye makali, afu kuna huku, kuna ubapa, kuna ubapa. Kwa yani Yanga utachagua ubapa gani wapige siku ya tarehe 3, na amethibitisha kwamba kanuni inasema siku 21 ndio utaweza kubadilisha uwanja kutokana na maombi, lakini mpaka sasa hivi mechi itachezwa katika uwanja wa Uhuru na itakuwa ni saa 10 kamili. Usisahau kusubscribe YouTube channel Vimba Media na tufate kule Instagram, tunapatikana hivyo hivyo Vimba Media TZ. Nyuma kamera ni Dismas Hilal, mimi jina langu naitwa Mani Ndimbo, golikipa bonge zile Tanzania nzima. Usisahau kusubscribe, lakini pia Instagram napatikana kwa jina la Ndimbo Amani. Nenda kanifollow kupata info zote za michezo. Asante.